Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, na bonyeza alama subscribe, kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa nataka nikakuletee uchambuzi kidogo na takwimu za Yanga na Azam kuelekea fainali ya CRDB Federation Cup. Kama tunavyojua ligi imetamatika na Young African Sport Club waliweza kuwa mabingwa na kumaliza katika nafasi ya kwanza. Hivyo hivyo Azam Football Club waliweza kumaliza katika nafasi ya pili. Ukiachana na nafasi walizomaliza, pia kulikuwa kuna vita ya mfungaji bora ambapo katika klabu ya Young African Sport Club alikuwepo Aziz Ki na katika klabu ya Azam alikuwepo Fei Toto ambao walikuwa na vita ya kugombania ufungaji bora, lakini mwishowe Aziz Ki aliweza kuwa mfungaji bora kwa kufunga magoli 21 huku Fei Toto akiwa na magoli 19. Ni kwamba vita hii imeendelea mpaka sasa, wapo kwenye fainali ya CRDB Federation Cup. Mechi hii ambayo itaenda kupigwa siku ya kesho Jumapili tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2024 katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Kwa sasa niko hapa nataka kukuletea safari ya Yanga na Azam mpaka kufikia katika fainali hizi na takwimu zao binafsi. Basi safari ya Yanga katika michuano hii imejumuisha michezo mitano ambapo katika michezo hiyo mitano wameweza kufunga magoli 16 na kuruhusu kufungwa goli moja tu. Nitaenda kuletea kwa ufupi namna walipotokea hadi hapa walipofika hatua ya fainali Young African Sport Club. Basi mechi ya kwanza walianza Young African Sport Club walicheza na Houston FC ambapo Yanga waliweza kushinda magoli 5-1. Mechi nyingine ya pili iliyofuata Young African walicheza na Polisi Tanzania na Young Africa waliweza kushinda magoli 5-0. Mechi ya tatu katika michuano hii Yanga waliweza kucheza na Dodoma Jiji ambapo Yanga waliweza kushinda magoli 2-0. Mechi ya nne katika michuano hii Young African Sport Club waliweza kucheza dhidi ya Tabora United na Young African Sport Club waliweza kushinda magoli 3-0. Mechi ya tano katika michuano hii ambayo ilikuwa ni mechi ya nusu fainali, Young African Sport Club waliweza kucheza na Ihefu Football Club na Yanga wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na wakajikatia tiketi ya kushiriki fainali ya CRDB Federation Cup 2023 2024. Baada ya hapo nikakuletee safari ya Azam Football Club mpaka kufikia hatua hii ya fainali. Pia Azam waliweza kucheza michezo mitano na wameweza kufunga magoli 17 na kuruhusu kufungwa magoli mawili. Nikakuletea timu ambazo Azam waliweza kucheza nazo. Mechi ya kwanza Azam waliweza kucheza na Alliance Football Club ambapo Azam waliweza kushinda kwa magoli 2-1. Mechi ya pili Azam Football Club waliweza kucheza na Green Warriors ambapo Azam waliweza kushinda magoli 5-0. Mechi ya tatu Azam waliweza kucheza na Mtibwa Sugar ambapo Azam waliweza kushinda kwa magoli 3-0. Mechi ya nne Azam waliweza kucheza na Namungo ambapo Azam Football Club waliweza kushinda kwa magoli 4-1. Mechi ya tano ambayo ilikuwa ni mechi ya nusu fainali, Azam Football Club waliweza kucheza na Coastal Union Football Club na Azam waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Kiufupi hiyo ndio safari ya Azam pia mpaka kufikia katika hatua hii ya fainali. Sasa nataka kuletea takwimu binafsi za timu hizi mbili zilipokutana katika michezo kadhaa hapo nyuma. Katika michezo ya hivi karibuni Young African Sport Club na Azam wameweza kukutana mara mbili katika ligi kuu NBC Premier League. Katika mara mbili ambazo Azam wamekutana na Yanga, basi Yanga wameweza kushinda mara moja na Azam wameweza kushinda mara moja. Mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza katika ligi kuu Yanga waliweza kushinda kwa magoli 3-2, lakini katika mzunguko wa pili Azam naye aliweza kushinda kwa magoli 2-1. Hivyo tunaona waligawana mechi, Yanga ameshinda mechi moja na Azam ameweza kushinda mechi moja. Tukirudi katika michuano hii ya FA au ya shirikisho Ya CRDB Federation Cup. Yanga waliweza kukutana pia na Azam Football Club katika msimu wa 2022 2023, na ilikuwa ni katika hatua ya fainali, na Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, kitu kilichopelekea Young African Sport Club kuondoka mabingwa wa kombe hili katika msimu wa 2022 2023. Kuelekea katika mchezo huu Young African Sport Club wanahitaji ushindi, wanahitaji hii mechi ili waweze kujihakikishia kwamba katika msimu huu wameweza kuondoka na makombe yote mawili, pia waweze kuweka rekodi yao ya kuweza kulichukua kombe hili mara tatu mfululizo, kwa sababu Young African Sport Club wameweza kuchukua kombe hili mara mbili tayari. Kwa hiyo wakiweza kuchukua kombe hili kwa msimu huu itakuwa ni mara ya tatu wamelichukua. Mara mbili wamechukua wakiwa na kocha ambaye kwa sasa hayupo Yanga, kocha Nabi, ambapo alichukua katika msimu wa 2021 2022 na msimu wa 2022 2023. Msimu wa 2021 22 Yanga alichukua kombe hili mbele ya Coastal Union katika uwanja wa Arusha. Msimu wa 2022 2023 walichukua kombe hili mbele ya Azam Football katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Msimu huu sasa mechi hii itaenda kupigiwa katika uwanja wa New Amaan Zanzibar, na Yanga wanahitaji kushinda ili waweze kuchukua kombe hili kwa mara ya tatu mfululizo. Azam naye katika msimu uliopita au 2022 23 pia aliweza kufika fainali, lakini aliweza kutolewa na Young African Sport Club. Hivyo basi naye Azam wanahitaji kombe hili kwa sana ili waweze kuondoka na kikombe msimu huu, kwa maana kwa msimu huu wamaliza katika nafasi ya pili na hawajachukua kombe lolote. Kwa hiyo Azam watakuja kwa kasi wakihakikisha kwamba wanaenda kupambana ili waweze kuhakikisha kwamba wanaondoka na kikombe walau kimoja katika msimu huu. Inaonyesha mechi hii itakuwa ni mechi ngumu sana, kwani takwimu zinawabeba wote na ni 50-50 hadi sasa, kwani timu zote zina wachezaji wazuri, zina wachezaji bora na timu zote zinacheza mpira unaofanana, mpira wa pasi na mpira wa counter attack. Hivyo tunaweza tukasema mechi hii itakuwa ni mechi ya kuvutia sana na mechi yenye upinzani. Kinachobaki ni mbinu za makocha kuweza kuzitumia vizuri ili kupata ushindi katika mechi hii. Tunaweza tukasema yeyote katika mechi hii anaweza kwenda kuibuka mshindi na kuchukua kombe. Yeyote atakayechanga karata zake vizuri, basi yeye ndo ataenda kuwa mshindi, kwa sababu mechi hii ni 50-50. Hii itakuwa ni vita kali kati ya kocha wa Yanga Gamondi na kocha wa Azam Dabo, huku Dabo akitaka kuendeleza ushindi aliyoupata katika mechi ya ligi kuu ambapo alishinda kwa goli 2-1, na huku Gamondi akitaka kulipiza kisasi cha kufungwa na Azam katika mchezo wa ligi kuu. Yetu macho tusubiri, baada ya kipenga cha mwisho cha mwamuzi tutajua ni nani atakuwa amebeba kombe hili. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.